Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kufundishana juu ya jambo hili, na leo tunaenda kuangalia ndoto ya kupaa ina maana gani. Unaota unapaa angani, unaona unakimbizwa na jambo na unapaa, inakuwa na maana gani? Maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, ndipo hujifunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa lazima tujue kwamba tunapoota tunapaa. Maandiko yanasema kwamba nao wataota mbawa kama tai na watarudi, wataruka angani. Lazima ujue kwamba kupaa angani, chukulia mfano tu wa kawaida. Kwa mfano, unakimbizwa na watu maadui, au unataka kusafiri kwenda sehemu, mara ujikute unapaa. Unaonaje kitu kama hicho? Kwa hiyo ukitoka kwenye tathnia ya ndoto, peleka kwenye ulimwengu wa kawaida. Ukitoka kwenye ulimwengu wa kawaida, peleka ndotoni. Sasa kuona unapaa ina maana hizi kibiblia na kiroho. Cha kwanza ni ushindi. Inategemea unapaaje, kwa sababu unaweza uwe unarukaruka au unapaa. Kwa hiyo tofautisha kurukaruka na kupaa. Kurukaruka ni ile hali ambayo unaweza uwe angani lakini unatembelea maeneo ya chini chini, kama unazunguka, kama unawanga. Sasa pia utaangalia unapalia maeneo ya wapi. Je, ya makaburini? Kumbe kama unazunguka zunguka makaburini, ukiwa unazunguka zunguka makaburini kwa angani, ina maana hiyo ni ishara ya kichawi. Inawezekana adui anakutumia kwenye kazi ya kishirikina. Lakini kama unapaa kwenda labda kuloga, unapaa kwenda kuanga, unapaa kwenda kufanya mambo mabaya, ina maana hizo ni roho za kutumikishwa na shetani. Lakini kama unapaa angani, labda unakwepa maadui, labda unapaa mbinguni, labda unapaa kuelekea juu, ina maana hiyo ni ishara ya utukufu. Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufufuka kutoka kwenye mauti alipaa angani. Elia alipaa angani. Enoch alipaa angani. Kwa hiyo lazima tunapoona ishu ya kupaa sio ishu ambayo haijawahi kutokea. Ipo, iliwahi kutokea na kwenye maandiko ipo. Kwa hiyo ukiona unapaa, ina maana umepewa neema. Kama Yesu alivyoyashinda mauti, ina maana na wewe utashinda maadui kirahisi. Kwa hiyo bila shaka ndoto ya kupaa angani kama Yesu alivyopaa akayashinda mauti, na wewe jua ni kushinda majaribu, kushinda vikwazo, kushinda vizuizi, kushinda changamoto. Iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma, iwe ni kwenye chochote kile unachokifanya. Unapoona unapaa, ina maana kitafanikiwa kirahisi. Unapoona kinapaa, ina maana kitafika mbali. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:2 na 3, anakuambia hivi kwamba atalikuza jina lako na kukufanya baraka. Kwa unapoona unapaa, ina maana ni kukua, kufanikiwa, jina lako kukua na kuwa mtu mkuu. Sasa unaweza uwe mkuu dhidi ya maadui, unaweza uwe mkuu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Unaweza uwe mkuu kwenye kila nyanja, masuala ya kiroho, labda kama ni mtumishi, uwe mtumishi mkubwa. Kwa hiyo ndoto ya kupaa ni ndoto nzuri ambayo inaonyesha utukufu na uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Asante sana. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.